Ni Ijumaa saa 2 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, tarehe 9 mwezi wa 9 2022, ambapo Visual Studio za ofisi ya Mufti zimehamia Loya wilayani Uyui mkoani Tabora, ambapo mwendelezo wa ziara ya Sheikh wa mkoa wa Tabora Alhaji Mavumbi umeendelea kwa mkutano maalum wa kikazi alioufanya na viongozi, maimamu na waumini wa kata ya Loya wilayani Uyui, ambapo Sheikh wa mkoa amezungumza na Waislamu na kuwaambia sasa umefika wakati wa mabadiliko makubwa katika jamii ya Waislamu na kuachana na desturi za majungu, fitna, hasad na mambo yasiyo na maana ambayo yamewachelewesha sana Waislamu.
Uislamu wa sasa si Uislamu wa kugombania vyeo. Uislamu wa sasa tumeshatokana na migogoro. Uislamu wa sasa ni Uislamu wa maendeleo. Kwa nini wazee wangu wa maendeleo?
Akizungumza mbele ya Waislamu hao kwa hisia kali na kwa hotuba yenye kuonyesha uongozi thabiti wa mkoa na uongozi wa taifa, amesema Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ngazi zote lina mtaji mkubwa sana ambao ni watu. Akasisitiza maelekezo ya Samahat Mufti Jamhuri ya kwamba kila msikiti na kata na ngazi zote zinapaswa kuwa na takwimu sahihi za Waislamu walio kwenye maeneo yao ili wapate kujua namna ya kutumia nguvu hizo kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya jamii ya Waislamu katika maeneo husika.
Lazima shekhe wa kata awe na takwimu ya Waislamu wote ambao wapo katika kata yake, na imam kadhalika awe na takwimu ya Waislamu ambao wanaozunguka msikiti ule ambao imamu anaswalisha, na shekhe wa wilaya kadhalika awe na takwimu ya Waislamu ambao wako chini ya nini ya wilaya yake, na kadhalika shekhe wa mkoa, mwisho Mheshimiwa Mufti. Nini maana yake? Maana yake tutakapoamua sasa kutumia nguvu za Waislamu katika kuleta maendeleo ya Uislamu, tunajua tukisema Waislamu 500 tuna jambo letu, tunalifanyaje?
Alhaji Mavumbi amesisitiza kipekee kabisa elimu na umuhimu wa elimu ya dini ya Kiislamu na haja kubwa ya kuanzisha taasisi na vituo vya elimu ya dini ya Kiislamu ikiwa ni pamoja na vyuo vya ufundi, lakini shule za chekechea, shule za msingi na hata shule za sekondari za Kiislamu.
Sasa tuwe na mashule ambao tutafundisha watoto wetu ama tutafundisha malezi bora ya Waislamu katika Uislamu wetu.
Waislamu wa kata hiyo na viongozi wao kwenye kikao hicho cha kikazi wamepitisha kwa kauli moja azimio la kujenga kituo kizuri cha afya na cha kisasa katika kata yao kwa kutumia nguvu kubwa walionayo ambayo muda mrefu haijatumika. Na Sheikh wa mkoa akasisitiza azimio hilo na kuwapa moyo na kuambia kwamba ni lazima jambo hilo lifanyiwe kazi haraka na kwamba uwezekano upo mkubwa sana.
Tusitosheke na mradi ule wa nyuki. Thamani ambayo Waislamu hiyo mtuthamini hapa, watu wa Loya, mapokezi kadhalika. Hivi hatuwezi nguvu hizi tukazitumia tukaanza hata mwakani, labda mwaka huu tutakuwa tumechelewa, labda mwakani tutie kambi mahala watu tufute matofali, tubebe mawe, tuweke misingi. Hatuwezi kuwa na hospitali hapa ya maana.
Akasema ni muhimu sana Waislamu wa kata hiyo, wa wilaya hiyo na hata Waislamu wa nchi nzima kubadilika ili kwenda sambamba na mipango mizuri ya serikali yetu tukufu ya awamu hii chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu binti Hassan, ambayo imeonyesha mikakati kabambe kwenye sekta mbalimbali ya afya, miundombinu, lakini katika kuwaendeleza jamii ya vijana na akina mama kote nchini. Akasema Waislamu sasa wabadilike ili kuendana na mabadiliko mazuri na mema yanayofanywa na serikali Tukufu na kuachana na fikra na desturi nyingi za kizamani zilizoichelewesha jamii ya Kiislamu.
Haya Waislamu, kazi yetu sisi ni imamu hafai, shekhe hafai, ndio kazi hiyo tu basi. Shekhe kavaa kanzu nzuri bwana, anakula hela zetu. Imamu kawa mke wa pili, ona hela zetu ndo ameoa mke wa pili. Tumepitwa na wakati. Ndio mufti akasema tujitambue, tubadilike, tuache nini? Mazoea. Kwa ukubwa wa wilaya ya Uyui haya yanawezekana. Mwaka mmoja Waislamu tuko mbali, lakini tukikalia yale yale ya zamani, si shekhe fulani hafai, haya mambo wazee hayapo kabisa sasa hivi hapa. Tumo kwenye maendeleo ya Waislamu ili Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania liakisi mwanga kwa Waislamu kwamba wenyewe ndio chombo kinachofanyaje, kinachosimamia Waislamu katika nchi ya Tanzania.
Baada ya kusikiliza risala adhimu ya kata hiyo ya Loya iliyosomwa mbele yake na mbele ya katibu wa BAKWATA mkoa huo Alhaji Mavumbi, akaahidi kusimamia ujenzi wa misikiti katika maeneo yote yenye uhitaji wa misikiti na kukarabati misikiti yote katika kata hiyo na kupanua misikiti hiyo, na kusema kwamba msikiti wa wilaya kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu utajengwa katika kata hiyo. Akasema pamoja na kuwa atatumia juhudi kubwa na nafasi aliyonayo kuhakikisha kupatikana kwa wafadhili na wahisani mara moja ili kutatua kero ya ukosefu wa maeneo ya ibada na maeneo ya madrasa, lakini akasema yeye kwa mkono wake atakuja na viongozi wa mkoa na kupiga kambi ili kufanya kazi bega kwa bega na Waislamu wa kata hiyo.
Hata mkisema hivi, shekhe, sisi tuko tayari kufyatua tofali za kuchoma, mimi na timu yangu nitakuja hapa, nitatia kambi kama siku 5, tuko wote hapa mpaka tofali zitimie, tuondoke, tuachie tofali zile mnachoma na kadhalika. Sisi kama mkoa tuko nini tayari. Na nyinyi Waislamu wa Loya msituangushe. Loya ni kubwa sana. Loya ina sifa kubwa sana. Loya ina watu wengi sana hapa. Tukiwatumia shekhe watu hawa na imani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutafanyaje? Tutafanikiwa.
Imebainika kwamba Waislamu wa kata hiyo ambao kwa muda mrefu hawajawahi kutembelewa na viongozi wa ngazi za juu, ngazi ya mkoa na hata ngazi ya taifa, baada ya ziara ya leo wamebadilisha sana mtazamo wao juu ya BAKWATA na kuwa na fikra chanya na kutambua juhudi thabiti za uongozi wa mkoa, lakini maono ya mbali kabisa ya Samahat Mufti al-Jumhuriya kutoka Loya ni Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva Albolisi Al-Iranji Al-Ubayudi Al-Usongwi Al-Qadiri Al-Azhari. Wa shukran.